Tisona, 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 Tisona.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyhi wa Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika katika uzinduzi wa Pole Fund, lakini vile vile nimshukuru ndugu yangu Ustadh Said kwa takdimu yake na utangulizi wake mzuri, lakini vile vile nimshukuru dadangu Nabila kwa maelezo yake yaliokuwa wazi. Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza ndugu zangu wanabaraza wa Tisona kwa munasaba kama huu ambao kwamba tuko ndani yake, nao ni munasaba wa Eidul Fitr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sote ibada yetu ya saumu na ibada zote ambazo kwamba tumezifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile atuwezeshe kudumu katika hali hii ambayo kwamba tulikuwa ndani yake nzuri ya taa katika masiku yatakayofuatia baada ya Ramadhani. Tumeelezwa kuhusu Pole Fund na tumepata fikra yake kama tulivyoiona. Kwa hakika sheria ya Kiislamu inahimiza sana swala la takaful, swala la watu kusaidiana, swala la watu kunufaishana. Katika Suratul Asr ambayo kwamba Imam Shafi'i akisema lau ingekuwa haikuteremka katika Qur'ani isipokuwa Suratul Asr ilikuwa inatosha. Mwenyezi Mungu anatuambia wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu anaapa na zama za alasiri, kisha anatuambia hakika, sio jambo la shaka, hakika mwanadamu ipo katika hasara, isipokuwa kuna mambo manne ambayo kwamba ndio yanaweza kumtoa katika hasara kama hiyo. Akatuambia illa alladhina amanu, jambo la kwanza ni imani, wale walioamini, wa amilu salihat, la pili wakafanya mema, kisha watawasau bilhaq, wakahusiana haki, watawasau bisabr, wakahusiana subira. Kwa hivyo ukiangalia jumla ya mambo haya manne utapata mawili, imani na amali njema, yanafungamana na mtu mwenyewe binafsi, na mawili kuhusiana haki na kuhusiana subra yanafungamana na wengine. Yani tunarudi katika falsafa ya kusema jinufaishe wewe, unufaishe na wengine, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia khairukum, bora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allama, yule ambaye kwamba atajifundisha yeye Qur'ani kisha akawafundisha na wengine. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema khairukum, mbora wenu, au khairun nasi, mbora wa watu, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye kwamba ananufaisha zaidi watu. Kwa hivyo kuna kujinufaisha wewe mwenyewe, kuna na kunufaisha wengine. Mtu atakikana ajinufaishe yeye, lakini manfaa yale kunufaisha kule kusibaki kwake yeye peke yake, bali kuwe kutatoka hata kwa wengine. Na ndio maana sharia ya Kiislamu ikaweka miamala mingi ambayo kwamba yatasisitiza jambo kama hili. Tukiangalia msingi wa zaka utaona unakuza swala hili la kunufaisha wengine. Tukiangalia auqaf vile vile tutaona inachangia katika kusaidia wengine. Tukiangalia sadaka, haya na mengine mingi, utaona sheria inahimiza mambo kama haya ambayo kwamba ndani yake kuna kusaidia wengine na kujitolea kwa ajili ya kunufaisha wengine. Falsafa kubwa ambayo kwamba muumini atakikana aishi nayo katika huu ulimwengu ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea nayo masahaba zake. Anapokea al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, asema kuna bwana alimwona Abu Darda. Abu Darda ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwona pande za Sham, Syria, akipanda mti.
Ule mti unasemekana hautoi matunda isipokuwa baada ya miaka mingi. Na hapo Abu Darda alikuwa tayari ni mtu mzima, umri umesonga. Yule bwana akamwambia Abu Darda, unapanda huu mti na unajua hutopata matunda yake. Abu Darda kama mwanafunzi aliyetoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma alayya an yakuna li ajruha wa yakula minha ghairi, mimi sijali madamu nitapata ujira wake, hata kama atakayekula ni mwingine. Si muhimu nile mimi matunda, muhimu ni ujira wa mti kama huu, matunda yake atakapoliwa na wengine, mimi kuna thawabu ambazo kwamba zitakuwa zinaingilia. Kwa hivyo kwa kupitia Pole Fund, pale watakapokuwa wanasaidika wafiwa kwa kupitia kile ambacho kwamba umewachangia katika msiba wao kama ule, na wewe una ujira ambao kwamba unaupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio falsafa ambayo kwamba sahaba kama huwa ametufundisha. Si muhimu yeye ale, ni muhimu wengine wanufaike. Yani si muhimu kuwa mpaka ufiliwe wewe na wewe upate, tusije tukaanza kuombeana vifo tena ili mtu apate fund kama hii. Lakini muhimu kuna na wengine wamepatwa na msiba, tunawafariji katika kipindi kama hicho. Wanataja maulama wa historia matarikh, wanasema kuna mmoja katika wafalme wa pande za Persia, katika mizunguko yake na pitapita zake alimpata mzee anapanda mti, kisa kama kile cha Abu Darda. Akamwambia, ajaban li amrika ayuha alajuz, na kushangaa wewe mzee, araka taghrisu shajaratan la tumbitu illa ba'da 60 ama, yani nakuona unapanda mti ambao kwamba hautoi matunda isipokuwa baada ya miaka 60, yani baada ya umri mrefu sana, na wewe ni mtu mzima, ni mzee, hutopata matunda yake. Yule mzee alikuwa ni katika wazee walioruzukiwa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamjibu yule mfalme akamwambia, gharasa man kana qablana fa akalna, waliokuwa kabla yetu walipanda miti tukaja sisi tukala. Yani miti ambayo kwamba tumeipata ni miti iliyopandwa na mababu zetu, kwa hivyo wao walitangulia kupanda, leo tumepata matunda yapo tayari. Akamwambia, wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, na sisi tunapanda ili watakaokuja kula baada yetu wapate kunufaika. Kwa hivyo hii ndio falsafa ambayo kwamba mu'min atakana aishi nayo, jitolee katika jambo la kheri. Si sharti uwe wewe utastafidi, lakini muhimu ni kuna wengine ambao kwamba watanufaika na jambo kama lile. Kwa hivyo imeasisiwa Pole Fund kwa ajili ya kupatikana atakaful alijtimai, watu kusaidiana katika jamii. Na tunavyojua sisi kuwa hali ya msiba ni hali ambayo kwamba ni yenye gharama, na haswa kwa nyinyi ndugu zetu ambao kwamba mupo katika nchi za ughaibuni, ni kwa ukitaka kuzika pale ulipo kuna kununua ardhi ni gharama bado, ukitaka kusafirisha kuletwa nyumbani bado ni gharama, na mengine mengi ambayo kwamba yanafungamana nayo, kwa sababu atakayefariki pengine atawacha watoto wadogo wanahitajia kutazamwa. Kwa hivyo kuna mingi ambayo kwamba yatahitajia misaada kutokamana na msiba kama ule. Kwa hivyo inakuja Pole Fund, watu wakiwa wamejitolea kila mmoja katika kumfariji mwenzao ambaye kwamba amefiliwa, ili kumfanyia wepesi katika msiba kama ule. Kuna watu ambao kwamba wanapatwa na misiba, mtu kama yule anabaki katika deni miaka la kutokamana na msiba kama ule, kwa sababu hana nafasi ama hali yake ya kiuchumi si nzuri, basi anakopa huku na kule kwa ajili ya kuendesha msiba kama ule na shughuli zake. Akija akimaliza shughuli ya msiba ama kuzika, basi anabaki miaka yeye yupo katika kulipa deni na ana majukumu mengine ya kufanya. Kwa hivyo atakapopata fund kama hii ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumfariji na kumsaidia katika msiba wake, itakuwa ni jambo ambalo kwamba limemuondolea mzigo mzito uliokuwa katika shingo yake. Tumesema takaful ipo katika sharia, madamu kila mmoja anajitolea, anajua hii Kama haikuninufaisha mimi itamnufaisha ndugu yangu. Tatizo lipo katika nidhamu ya insurance, katika taamin ambayo kwamba inafanyika kibiashara. Kwa mimi hichi ninachokitoa ima nitakitumia kwa wingi zaidi, ama pengine sitokitumia, atanufaika nacho kampuni ambayo kwamba inakusanya taamin kama ile. Lakini katika nidhamu ya taawun ya kusaidiana, kwa kila mmoja atatoa fungu fulani ili liwanufaishe wote, hata kama watakuwa wanatofautiana katika kule kunufaika. Nikisema hivi namaanisha pengine kuna mtu atafiliwa leo, baada ya mwezi ama miwili ama mitatu akafiliwa tena. Kwa hivyo amepata fund mara ya kwanza, amerudi tena amepata fund mara ya pili. Huyu anaweza akanufaika na hii fund zaidi kuliko mwingine, pengine akakaa miaka asifiliwe. Mwenyezi Mungu awape umri na afya jamaa zetu na sisi wenyewe. Lakini natoa ni mfano, yani kwa mfano sisi tunapotoka kwenda katika safari ya umra tunakuwa na nidhamu kama hii, kila mmoja atoe $100, mahitaji yetu tutatumia pamoja. Kwa hivyo katika waliokuweko katika group kuna mtu anakula chakula cha kawaida kiasi kinamtosha, kuna mwingine anahitaji kula mara tatu yake. Kwa hivyo watu wanatofautiana, eh? Kuna mwingine atafunga na wengine watakuwa wanaendelea kula. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba watafaidika zaidi kuliko wengine, lakini amejitolea kutoka mwanzo, ininufaishe mimi, inufaishe na wengine. Nidhamu kama hii ipo katika Uislamu, na daima Uislamu unahimiza swala la watu kujitosheleza, kuwa katika haddul kafaf ama haddul kifaya, katika kiwango cha kujitosheleza. Yani badala mtu ataabike wakati anapopatwa na matatizo, la, awe atajitosheleza. Ukiangalia kwa nyanja zote, sawa kiupande wa zaka, ukiona namna ilivyowekwa kwa nidhamu. Umar ibn Abdul Aziz aliposhika khilafa kwa mwaka wa kwanza aliwapa wahitaji katika mali ya zaka katika nchi ya Iraqi dinari 1000. Dinari 1000 ni kilo 2.25 za dhahabu. Yani hapa tunazungumzia pesa zisizopungua dola 200,000 za Kimarekani. Na hiyo ni mara ya kwanza. Mwaka wa pili akatoa 5,000 ambao kwamba tunazungumzia dola milioni 1. Mwaka wa tatu akatoa 10,000 dinari, dola milioni 2. Imagine mtu anapewa kiwango cha zaka dola milioni 2. Yani jitosheleze wewe, baada hapo uendelee kutoa, usaidie na wengine ambao kwamba watakuwa hawana uwezo. Nidhamu hii ikapatikana katika zaka, watu wapate kujitosheleza. Tukija katika upande wa wakfu, ikapatikana nidhamu kama hiyo, ni kuwa kupatikane auqaf ambazo kwamba zitasimamia masala ya health, afya, masala ya education, taalima ama taaluma ama upande wa masomo, itasimamia upande wa matibabu. Ikawa leo kuna hospitali ambayo kwamba ipo chini ya auqaf, madaktari wake wanalipwa na auqaf, wanafunzi wanaosoma medicine katika hospitali zile wanalipwa na auqaf ama wanalipiwa na auqaf, wahudumu katika hospitali kama ile wanalipiwa na auqaf, na mgonjwa anakuja anatibiwa, halipi hata shilingi moja, anafuliwa nguo zake, anapewa chakula chake, anaangaliwa kwa kila hali. Mpaka katika maajabu yaliyopatikana katika tarehe ya Kiislamu ni kuwa baadhi ya watu walijitia ugonjwa, yani ikawa baadhi ya watu kwa sababu anajua kuna service nzuri katika hospitali kama ile, anajitia maradhi, anakwenda kule, daktari anakuja akimpima ama akimfanyia vipimo, anampata ni mzima, si mgonjwa, lakini hamfukuzi. Anawaambia wahudumu, mwangalieni huyu, mfungulieni nguo zake, mpeni chakula, mwangalieni kama wengine. Anaangaliwa siku ya kwanza, daktari siku ya pili anatoa tena amri, anaangaliwa siku ya tatu, anawaambia adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu, haya basi tosha, sasa unaweza kwenda zako. Yani kukapatikana kujitosheleza katika kila upande. Wakaangaliwa vipofu, wakaangaliwa vilema, wakaangaliwa wajane, wakaangaliwa mayatima, wakaangaliwa mpaka mwisho wanyama wakaangaliwa. Masjid Muhammad Bek Abu Dhahab ulioko karibu na Al-Masjid Al-Azhar Cairo, katika auqaf zake kuna kiwango kimewekwa kwa ajili ya kununua chakula cha ndege, walishwe ndege.
Kwa hivyo ukiangalia nidhamu ya sheria ya Kiislamu ni kuwa kupatikane kukidhi haja zote, sawa ni kwa upande wa wanadamu ama kwa upande wa wanyama, sawa ni haja za Waislamu, bali hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wakfu inasaidia mpaka wasiokuwa Waislamu. Alhasil ni kuwa kinachohitajika hapa ni mtu awe atakidhiwa mahitaji yake yoyote yale ambayo kwamba atakuwa nayo, na hatopata shida ya kuzunguka kunyosha mikono, hatopata shida pindi atakapopatwa na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah, ikaja fikra kama hii, na ni fikra nzuri ambayo kwamba tumeiunga mkono. Inaweza kuwa na challenges zake, ni kawaida, tuko katika kuiboresha biidhnillah, popote pale ambapo kwamba patahitajika kuboreshwa, lakini gharadhi yake, lengo lake kama tunavyoona, pamoja na kwa jina ni jipya, tukizungumzia takaful ni jina jipya, lakini upande wa madhumun, upande wa makusudio ni jambo lipo katika sharia. Maanake ukirudi katika sharia kuna kitu kinaitwa al-aqila. Al-aqila ni jamaa ambao kwamba wanasimama na jamaa yao katika kumsaidia wakati wa haja fulani. Yani mtu ameua bahati mbaya, alqatlu alkhata, kuna kuua kusudi na kuna kuua bahati mbaya. Mtu akiua bahati mbaya kuna dia ambayo kwamba atakikana alipe. Kwa hivyo kile kiwango cha dia ambacho kwamba atakikana alipe, ukirudi katika sharia utaona kinakusanywa kwa jamaa zake. Al-aqila. Al-aqila ni jamaa upande wa baba, yani wanahusiana naye upande wa baba. Kwa hivyo kama ni ndugu, kama ni binami, kama ni binama, upande wa ambao kwamba wanahusiana upande wa baba. Kwa hivyo wanakusanyika, wanamsaidia katika kutekeleza. Ndio maana tukasema kiupande wa madhumuni lipo katika sharia, kiupande wa maana na makusudio lipo katika sharia, hata kama jina litakuwa ni geni. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki katika baraza letu kuweza kuasis na kuweka fund kama hii. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki, lakini vile vile tuwahimiza wanabaraza, tuwahimiza ndugu zetu waweze kushiriki katika Pole Fund ili tuweze kuwafariji ndugu zetu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufikwa na misiba. Tujitolee kwa wingi katika swala kama hili, lakini na vile vile tuombe Mungu wale ambao kwamba watakuwa ni wasimamizi na wafuatiliaji wa swala kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu katika kulifanikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape imani thabiti ya kuweza kuhifadhi amana kama hii, kwa sababu kihakika ni amana, na amana ni majukumu na ni masulia, na tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja ambaye kwamba anajua atakuwa ni masuli katika swala kama hili, ajue atahifadhi amana kwa namna gani, kuna uwazi ndani yake, kuna accountability, kuna kila upande ambao kwamba utakuwa ni wenye kutoa shaka kwa wale ambao kwamba wanashiriki ndani yake. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki jambo kama hili la Pole Fund. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie iwe ni mfano mwema wa kuigwa na wengine wakiona matunda yake, na wao wawe watashiriki na wataanzisha na yao mengine, na kila lile ambalo kwamba wataweza watu kukusanyika wakasaidiana ndani yake. Fikra kama hii irudi, tutoke katika fikra ya tabarruati, tutoke katika fikra ya kuwa pale tunapopatwa na shida basi haya tuzungushe kofia, tuzungushe mswala, tuanze kukimbia kimbia. La, tuna jambo ambalo kwamba tayari lipo, litakuwa ni lenye kutusaidia katika matatizo yote ambayo kwamba yatatukumba. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na narudi kuwapa tena tahnia ya Idi, naambia kila am wa antum bikhair, nawatakia Eid mubaraka, na Mwenyezi Mungu atutakabalie sote amali zetu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tisona, tisona,